Mkutano wa kilele wa G7 unafanyika huko Puglia, kusini mwa Italia. Mbali na nchi za kihistoria, Marekani, Japan, Ujerumani, Ufaransa, Italia, Kanada na Uingereza, viongozi wa Ukraine, India, Brazil, Algeria, Kenya na hata Papa Francis wamealikwa kwenye mkutano huu. Wakati kiongozi wa kanisa Katoliki atakuwa ni mara ya kwanza kushiriki mkutano wa G7, Francis atakuwa na mikutano kadhaa ya nchi mbili akikusudia kuzungumza juu ya hatari ya akili ya bandia isiyodhibitiwa. Hii ni pamoja na wito wa amani wakati nchi zitakuwa katika majadiliano kamili juu ya kutafuta suluhu huko Gaza. Mbali na mashirika ya kati, suala jingine kuu ni Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky atakuja akiwa na matumaini ya kusikia habari njema kwa sababu viongozi wa G7 wamekubali kutumia mali ya Urusi iliyozuiwa kuisaidia kifedha Ukraine na juhudi zake za kivita. Kwa miezi kadhaa, viongozi wa nchi za Magharibi wamegawanyika juu ya jinsi ya kutoa ufikiaji wa Kiev kwa sehemu ya faida inayotokana na mali ya Urusi iliyozuiwa kwa miaka miwili. Kwa jumla, dola bilioni 300 kutoka Benki Kuu ya Urusi zilizuiwa kote ulimwenguni. Baadhi ya nchi kama vile Ujerumani na hata Ufaransa na Italia zina wasiwasi juu ya matokeo ya kisheria au hata utulivu wa soko la Ulaya katika tukio la kunyakua moja kwa moja fedha hizo. Akihojiwa wiki iliyopita nchini Ufaransa, Rais wa Marekani Joe Biden alihakikisha kwamba amepata suluhu. Pendekezo la Marekani linajumuisha yenyewe kutoa mkopo wa dola milioni 50 kwa Kiev kufikia mwisho wa mwaka ambao utalipwa kwa kutumia faida inayotokana na mali ya Urusi barani Ulaya. Dola bilioni 50 zitaihakikishia Kiev ufadhili wa juhudi zake za kivita kwa mwaka 2025. Hii ni pamoja na kile ambacho tayari kipo katika ngazi ya Ulaya, kituo cha amani cha Ulaya na euro bilioni 11 zake. Mara tu makubaliano yamefikiwa kati ya wakuu wa nchi, mbinu za kiutendaji za mkopo huu wa dola bilioni 50 bado hazijaonekana. Hii itakuwa kazi ya mawaziri wa fedha wa G7, kinabainisha chanzo katika ikulu ya Elysee. Katika muktadha huu, Marekani ilitangaza vikwazo vipya dhidi ya Urusi siku ya Jumatano Juni tarehe 12. Masafa haya mapana yanalenga haswa kuzuia Moscow kukwepa vikwazo vya Magharibi ili kujipatia vifaa vya kiteknolojia katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasim Wanjiru.